Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameiagiza bodi ya Puma Energy Tanzania pamoja na uongozi wa Tipper kushughulikia changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwa ni pamoja na kuhakikisha matenki yote ya mafuta yasiyofanya kazi yanatengenezwa ili yafanye kazi kama awali na kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Dr. Kalemani ametoa maagizo hayo alipozuru vituo hivyo Dar es Salaam. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Waziri Kalemani, jumla ya matenki manne hayafanyi kazi upande wa Tipper na tenki moja upande wa Puma nalo halifanyi kazi, hali inayozorotesha utendaji kazi.
Lazima matenki yote yafanye kazi. Sisi ni wabia wenu, tunajua mnazalisha wenyewe, mnasimamia wenyewe, lakini lazima tufuatilie hata utendaji kazi. Kwa hiyo leo tenki namba 4 lifanyiwe ukarabati usiku na mchana, ndani ya wiki ijayo likamilike na tupate taarifa. Naona umetoa maelezo mazuri sana. Kwa hiyo tunaamini tutapata taarifa kwa makini sana. Ieleze matenki yote yakiwa yanafanya kazi.
Waziri Kalemani pia ametaka Puma kuhakikisha kuwa mtambo wa gesi na petroli ambao umejengwa kwa muda mrefu sasa huku ukiwa haufanyi kazi unarekebishwa na kuanza kazi mara moja.
Nimetembelea LPG ile ya muda mrefu imefungwa haifanyi kazi. Na nimekuja nikijua haifanyi kazi. Kwa hiyo nitarajia nipate taarifa imeshaanza kufanya kazi. Matokeo yake anaye supply gesi kwa sasa hivi ni Oryx peke yake, wakati mngeweza kuongeza tija kwa wananchi. Kwa hiyo fanya utaratibu. Mmeniambia ilifungwa muda mrefu, ianze kufanya kazi. Umuhimu wa hiyo, wananchi watapata gesi, kwa sababu gesi inayokuja kutoka nje, ingawa tujaanza wa kwetu kuzalisha, sasa hivi inachakatwa na Oryx peke yake. Wakati BP wakati wakiwa hapa ndio ilikuwa kifaa chao cha msingi sana. Kwa hiyo nielekeze na kuagiza mwenyekiti wa bodi, lisimamie hili. Kwenye kikao chenu cha kwanza mtakapokutana kwenye bodi, muanze na jambo la kufufua LPG ili gesi watu waanze kuitumia. Inasaidia sana kupunguza matumizi nyumbani.
Lakini pia amezitaka kampuni zote mbili, Puma na Tipper, kupeleka taarifa za utendaji kazi kila baada ya miezi mitatu na miezi mingine iliyopita ambazo hazijawasilishwa ili iwe rahisi kujua namna ya kuboresha kampuni hizo.
Hatujawahi kupata taarifa za shughuli za utendaji za Puma. Hili ni la haraka, mwenyekiti wa bodi lisimamie. Tunataka tuwe tunapata taarifa za shughuli za Puma on quarterly basis. Kila baada ya miezi mitatu tupate mnafanya nini, mnazalisha nini, mnapata matatizo gani, kwa sababu mwisho wa kugawana dividends zile hisa tunaweza tusielewe. Mkituambia tunawapa hisa milioni 10 tunadhani ni nyingi, kumbe wala sio nyingi. Tunataka sasa kuanza kupata ripoti kuanzia tarehe 30 mwezi huu, nipate ripoti ofisini kwangu.
Baada ya kutoa maagizo hayo, Waziri wa Nishati amezungumza na wafanyakazi wa Puma ambao nao wameweka bayana changamoto zinazowakabili katika utendaji kazi, ikiwa ni pamoja na meli kutumia muda mrefu kushusha mafuta tofauti na awali.
Meli itakuwa inashusha Puma let's say kwa minimum siku 2. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa siku 2 Puma hatutaweza kupakia diesel kabisa. Sasa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Either vituo vyetu vitaishiwa mafuta au tutashindwa kutimiza hilo lengo letu la kupeleka lita milioni 60 kwa ajili ya transit.
Lakini umesema kule nitakwenda kwenye mafuta, nitakwenda bandarini. Ili ya kuingia mafuta pole pole nitakwenda kuliona huko. Ni vizuri kesi ya nyani kuiamua shambani. Kwa nitakapokwenda kule nitaliona, nitalisemea kule kule. Lakini niseme tumelichukua, ni jambo la msingi kutusaidia. Sio ninyi tu, hata serikali.
Waziri Kalemani pia amesema kuwa lengo la serikali ni kuhakikisha kampuni zote zinatoa huduma kwa ubora unaostahiki. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.